Hii ni Wasafi Media na hapa tulipo ni katika viwanja vya Igawilo linapofanyika zoezi la kuaga miili ya marehemu waliofariki dunia katika ajali siku ya tarehe 22. Marehemu hawa ni maafisa wa shirika la umeme hapa nchini Tanzania, TANESCO mkoa wa Mbeya, ambako leo hii kama unavyotazama ni kwamba ndugu pamoja na wafanyakazi wenzao wa shirika la umeme Tanzania mkoa wa Mbeya wakiangua vilio katika zoezi la kuaga wapendwa wao ambao walifariki katika ajali wakiwa katika kutekeleza majukumu kuwatumikia wateja wa hapa mkoani Mbeya. Naitwa Enoki Simon na hii ni Wasafi Media.
Kwa madereva wa serikali wamekuwa wakiendesha magari ovyo, na hili mimi kuanzia leo naagiza jeshi la polisi, dereva yoyote wa serikali akiendesha gari vibaya, kamata, weka ndani. Hatuwezi tukaenda hivi. Mara kwanza tukapoteza vijana watano wa TRA, leo tunapoteza tena vijana 6 wa TANESCO, kesho tutapoteza nani? Na hii ni madereva wetu, uwe mzima au umeondoka, lakini sio sawa. Madereva wa serikali wanaamini kwa sababu hawapigwi faini yoyote ile, kwa hiyo wanaendesha magari vibaya. Na chanzo cha ajali hii mojawapo kwa ripoti ya polisi ni mwendo kasi. Huo ndio ukweli. Sasa unatembeza gari kwa spidi, hawa wana familia, wana watoto, wana wazazi, leo hii wanaenda kushuhudia maiti. Lakini madereva wetu kwa sababu yeye hapigwi faini yoyote na barabara anaiona kama ya kwake kwa sababu ni imejengwa na serikali. Huo sio utaratibu. Na kuanzia leo namwagiza RPC, yani hawa madereva wa serikali wote wapitiwe, na kama kuna wanajulikana madereva wanaokimbiza magari wanajulikana wa serikali. Kama kuna dereva wa serikali anakimbiza gari, tutamkamata, tutamweka ndani na tutamnyang'anya hiyo kazi yenyewe na leseni tutanyang'anya. Taarifa zilizopo kwa hii ajali ni mwendo mkali, na hii barabara ina shida. Sisi tunajua tuna tatizo la barabara kutoka Igawa mpaka Tunduma, barabara ambayo inazidi kumaliza watu, barabara ambayo inazidi kupoteza uhai wa Watanzania. Lakini rais wetu yuko mbioni kuijenga hii barabara. Sasa wakati tunahangaika kutafuta pesa kwa ajili ya kujenga hii barabara, madereva nao wanakimbizana huko barabarani. Hatuwezi tukavumilia. Kwa hiyo kamanda wa polisi nadhani upo hapa RPC, kamata madereva wa serikali yoyote ambaye anaendesha gari vibaya. Hatuwezi tukawaacha. Na wala tusionee huruma, wao ni binadamu kama sisi. Hatuwezi tukaendelea kuvumilia tu. Ukiona humo barabarani mtu anaendesha STL au SU, mbio zake sio za kawaida, hajui kama na yeye mwenyewe yuko hatarini. Ila madereva wa raia wa kawaida utakuta wanatii sheria barabarani, lakini madereva wa serikali wako mbio. Kwa sababu mimi naendesha gari la serikali, mimi namuendesha mkuu wa mkoa, hata dereva wangu kamateni, weka ndani, hakuna haja ya kumwacha. Sijui yuko wapi na yeye.
Vijana walikuwa kazini vizuri katika kutumikia taifa letu kwa uzalendo wa hali ya juu, lakini ndivyo imetokea. Kazi ya Mungu haina makosa. Basi sisi hatuna lingine zaidi ya kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu azipokee roho zao na azipumzishe kwenye raha ya milele. Lakini pia tunapenda kuwashukuru wanambeya wote kwa ushirikiano mliotuonyesha, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na viongozi wengine wote na taasisi zingine za polisi, madaktari na watu wengine wote katika kuhakikisha shughuli hii tunaimaliza vizuri.
Hapana, lile eneo la Inyala unafahamu kabisa lina down ndefu. Kwa hiyo wakati wamemaliza kazi wanarudi Mbarali, walikuwa na mwendo kasi. Katika mwendo kasi ule ile nani brake system ile ikawa imefeli. Baada ya kufeli angeenda kugongana na lori iliyokuwa inapandisha, akaikwepa, ndio akawa ameingia pembeni, akagonga mti, kugonga mti ndio watu wakajigonga wakawa wamefariki hao sita.
Kiujumla hakuna mtu aliyeko juu ya sheria. Hata madereva wa serikali ambao mara nyingi wanajifanya kwamba wana haraka na wanapenda kuvunja sheria za usalama barabarani, siku zote tunakuwa tunaendelea kutoa kusimamia eneo hili, lakini kwa haya maelekezo pia ambayo ametoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni lazima yatekelezwe, na hii ni mwendelezo wa usimamizi ambao wa sheria tunaofanya Siku zote.
Wale ndugu wasimike watahitajika kuonana na Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr.
Labda tu kama naweza katika hili pia ni kuwataka madereva wa serikali kama ambavyo wamesikia maelekezo ya mkuu wa mkoa, waache tabia hizi ambazo wanazo za kupenda kufanya nani vitendo vya uvunjifu wa sheria za usalama barabarani ambavyo mara nyingi vinapelekea kutokea matatizo kama ambayo tunaweza kuyaona leo.
Tulia Ackson, anahitaji kuonana nao ili naye pia aweze kuwapa pole, kwa sababu wananchi wake pia katika jimbo hili la Mbeya mjini anahitaji kuwaona na tayari na